Idd Athuman ndio huyo anaingia ulingoni, yeye akiwa anatokea kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Big up kubwa sana kwake akiwa amevalia trunki zake nyekundu pamoja na mistari meupe pembeni. Mtemi Ramadhan ndio huyo anaingia ulingoni akiwa amevalia trunki zake nyeupe na mistari meusi pembeni, yeye akiwa anatokea kamandi ya jeshi la wanamaji. Referee anaenda kuwakagua mabondia wote wawili kuhakikisha wamepata vigezo na masharti kupambana usiku huu.
Mimi ndo mwamuzi katika mchezo huu, hivyo naomba mfuate sheria zangu na nadhani kila mmoja anazifahamu. Nikisema stop, namaanisha ujilinde wewe mwenyewe, usikize mimi ninasema. Nikisema box namaanisha mpigane, na nikisema break nyuma hatua moja, then mendelea kupigana. Nawatakia mchezo mwema, shake hands.
Nguo zake nyekundu ndio Idd Athuman kutoka kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kama hivyo unavyoona moto unaanza hapa, ni kupigana.
Yes, na ukiangalia hapo ni match up ya Southpaw dhidi ya Orthodox. Mtemi Ramadhan mwenye vest ya blue ni Southpaw dhidi ya Idd Athuman ambaye amevaa vest nyekundu, anacheza kwenye stance ya Orthodox. So tunakwenda kushuhudia bout ya kwanza ambayo inahusisha stance mbili kuu kwenye boxing kwa maana ya Southpaw dhidi ya Orthodox,
Sawa, na kitu muhimu zaidi ambacho nikwambie tu mtazamaji wa Azam Sports 3 ni kwamba endapo mabondia hao wakiwa wanakimbiana kimbiana huko kwenye amacha, hairuhusiwi kukimbiana kimbiana. Mnapaswa muoneshe makali yenu kile ambacho mmejifunza na kuendelea kujijenga zaidi.
na sio kupigana, ku score points. Yani amateur, msingi wa amateur ni scoring, ku score points.
Yes.
Ampigani kukuua au kuumiza, ni ku score points. Na ndio maana mara zote huwa tunasema amateur ndio msingi wa boxing, ndio mahali ambako unafundishwa ile art ya mchezo wa boxing.
Na pengine unaweza tukio linaweza likatokea labda kwa namna moja ama nyingine mtu akawa mpata clear punch ambayo imefika na akapepesuka hivi, basi hiyo inaweza ikamsababisha ikawa moja kati ya sababu ya kuhesabiwa kwake. Lakini acha tuone kile ambacho kinaonekana kati ya Idd Athuman huyo hapo ambaye anaendelea kurusha kama double combination, lakini akiendelea kutumia pia ndugu Mtemi Ramadhan jabu yake na watu wakiwa wanaitika sema right pia.
Na hii tunaweza kushuhudia stoppage ya kwanza kwa maana ya mwamuzi akastop hii fight, ninaona kwa sababu ukiangalia tangu hii bout imeanza ni Idd Athuman ndiye ambaye ana land punches zaidi kama hivyo kwenye target, wakati Mtemi Ramadhan ni kama ipo kwenye defense muda wote na sioni akiacha mikono yake itoke sawa sawa na kuscore kwa kuland punches kwenye target. So nafikiri ni mpaka muda huu namuona Idd Athuman amekuwa na calculations nzuri na ameweza kuland ngumi nyingi sana kwenye kichwa cha mpinzani wake ambaye ni Mtemi Ramadhan.
Haya, hapo naona tena Mtemi Ramadhan anazidi kama muda mwingi akiwa anarudi nyuma akimruhusu Idd Athuman kuendelea kushambulia zaidi, lakini gari yake bado inaonekana kuwa juu. Lakini kinachoangaliwa hapa ni kwamba je, umeshusha clean punch kwa kiwango gani hasa inakusaidia kwenye kuweza kuwashawishi wale majaji ambao wanaendelea ku score point, lakini vile vile kwa kuzingatia mwamuzi kile anachokiona.
Yes, na kwenye hii michuano of course, na kwenye amateur boxing ya Tanzania especially kwenye hii michuano mfumo wa points ambao unatumika ni ule ule wa kwenye professional boxing. Sio ule, sio kama kwenye Olympic majaji wanatumia kompyuta. Hii michuano na Tanzania tumekuwa tukitumia mfumo wa pointi 10, kwa maana point kwenye kila round inakuwa na point 10 kwa kila bondia. So bondia anakuwa na kazi ya kulinda point zake 10. Anayekuwa amescore vyema anakuwa ana point zake 10 amezilinda, na ambaye anakuwa amekuwa dominated ina maana anakuwa anapunguza either ni 9, 8, na kutokana na namna ambavyo alikuwa dominated kwenye round iliyopita. Na hii round iliyopita kwangu mimi ni round ambayo moja kwa moja,
Jeshi la Wanamaji ambapo valia zake hizo za blue na Aidan amekuelekeza hapo kwamba ni kwa nini kwenye amateur utofauti wake na professional kwamba ungeona watu hapo wako vifua wazi,
yes, lakini kwa mujibu wa sheria za amateur boxing duniani kote, bondia atatambulishwa na vazi lake either la blue au jekundu, na vazi lenyewe linakuwa ni mtindo wa vest ama singlet kama hivi ambavyo hawa mabondia wamevaa hapa. So ukiona hapa, ukiona hizi vazi basi hiyo ni amateur boxing au ni ngumi za ridhaa.
na wengine huwa kuna kile kilinda kichwa kitumia labda lugha ya Kiswahili, yes,
Headgear. Headgear miaka ya nyuma ilikuwa ni Kifaa cha lazima kwenye mapambano ya amateur boxing, lakini baadaye ile kamati ya Olympic na mamlaka nyingine kama IBA kwa maana ya International Boxing Association ambayo ni chama cha amateur kiliondoa ule ulazima wa mabondia kuvaa headgear. Ndio maana miaka hii ya karibuni umekuwa haushuhudii kuona mabondia wakivaa headgear ama zile kofia kwenye mapambano ya amateur boxing. Lakini zamani ilikuwa ni moja kati ya sheria za lazima wa mabondia kuvaa headgear kwenye mapambano rasmi ya amateur boxing.
Haya, sawa, pambano likiwa linaendelea kushuhudiwa hapa kama ulivyoona na Brigadia Jenerali Said Hamis Said ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya CDF Cup 2024. Huyo hapo ambaye umeona amevaa kama suta lake hivi, lakini vile vile anatokea ni kamanda wa brigade ya Nyuki iliyopo kule Zanzibar. Kwa anashuhudia vijana wake kile ambacho anakifanya. Hapa ni hakuna kupumzika, na wanasema kwamba ni dakika 3 kwenye raundi ya pili, lakini hapa hakuna kukimbiana. Kikubwa zaidi ni kucheza mchezo wenyewe na kuvuna alama kwa kuwashawishi majaji, na mpaka sasa kwa kiwango kikubwa Idd Athuman akiendelea kumtafuta Mtemi Ramadhan, na left hand yake imekuwa ni nzuri sana kwenye kama hivyo kama jab jab, na akijaribu kuipeleka pia right kama overhand. Lakini kama pia Mtemi Ramadhani anasema hapana, mimi siwezi kuwaangusha kabisa kamandi yangu kutoka kamandi yangu ya jeshi la wanamaji, lazima nikuoneshe, labda nikupitishe kwenye kina kirefu zaidi cha maji, lakini mambo yanakuwa magumu. Anakwambia hapana, hapa kamandi ya jeshi la kujenga taifa lazima ionyeshe uwezo wake, ambapo Idd Athuman anaendelea kumfuata kwa ukaribu zaidi.
Ukiangalia mpaka sasa kwenye hizi raundi mbili naona Idd Athuman amekuwa akiliendesha pambano. Yeye ndiye ambaye anampress muda wote mpinzani wake, na amekuwa sio kwamba anampress tu mikono ikiwa chini, anampress huko na score, anampress huko mikono inatoka, anampress huko ana land punches, na amekuwa akifanikiwa. So far naona ameland clean punches nyingi, ameweza kuland power punches nyingi, nimeona overhands kadhaa, left hand leads, I mean right hand leads kadhaa zimetua control kwenye utawala wa hii fight.
Mwisho huu wa raundi ya pili, niwakumbushe tu kwa pambano hili na mapambano mengine yote usiku ulingo waweze wakisogezea zile ndoo za kuweza kuchotea maji kwa mabondia wetu na maji pia pale ambapo wanakuwa
Hizo punches zote unaona zinakuwa landed na amekuwa aggressor. Hiyo ilikuwa ni right hook.
Right hand nzuri.
wanahudumiwa na siku ya
Na raundi ya tatu na ya mwisho inayokutanisha Idd Athuman kutoka kamandi ya jeshi la kujenga taifa dhidi ya Mtemi Ramadhan kutoka kamandi ya jeshi la wanamaji.
tatu ya mwisho.
Yatabadilika kiasi gani? Pengine Mtemi Ramadhan labda ataonesha kama kaanza kutumia jabu yake vizuri akimweka mbali Idd Athuman, lakini Idd Athuman anaonyesha kwamba ana sifa za pressure fighter na akipendelea zaidi kuja kwa ukaribu
Yes, amekuwa pressure fighter tangu kwanza kwa hii fight, na naona Mtemi Ramadhani ameamua kwanza kuitoa mikono yake, lakini bado hauoni ile timing yake ikiwa sawa sawa, kwa sababu amekuwa akitoa mikono lakini huoni akifikisha, na kila anapotoa anakuwa countered kama hivi. Akitoa mikono akipiga jab, hiyo southpaw jab yake unaona Idd Athuman anaye counter, akipiga left hand lead kama hivyo anakuwa countered. So imekuwa ni pambano ambalo Idd Athuman amekuwa counter puncher mzuri sana. Kila tendo ambalo Mtemi analifanya linakuwa countered vyema na Idd Athuman.
kwenye ama cha moja kati ya kitu muhimu sana kama hivyo, unahakikisha huwezi ukashuhudia hapa zile tunasema ngumi za kichogo ambazo mara nyingi kwenye professional watu wanaambia usifanye nini bwana, unaonywa. Lakini hapa unaona ni zile clean punch ambayo mtu anaenda kwenye eneo la kichwa kama hivyo akijaribu overhand hizo na Idd Athuman, lakini Mtemi Ramadhan sijui ni kwa sababu gani hasa amekuwa akikimbilia kwenye kona.
Amekuwa akienda kwenye kona lakini bado huoni ustadi wake. Unajua kwenye kupigana kwenye kona huwa ni moja kati ya kazi ngumu sana. Sababu kwa umejiset kwenye mtego. Amekuwa akienda kwenye haya maeneo lakini hauoni akifanikiwa kuweza kuzuia kuto kupigwa. Amekuwa akipeleka kwenye maeneo ya katikati ya ulingo anapigwa. Akienda kwenye kona kama hivi akijipeleka, bado Idd Athuman ama Asman Eid amekuwa akimkamata pia kwa punches kwenye target. So imekuwa ni pambano ambalo naona matendo mengi ambayo Idd Athuman mwenye vest nyekundu amefanikiwa zaidi.
Kwenye counters anapoanza yeye anafanikiwa pia.
Kwa niambia Mzonki anasema ila stance unavyoweka na unavyokaa unakuwa unamwangalia, macho yako yanaangalia mpinzani wako kuanzia chini mpaka juu na kuamua kuchagua wewe ufanye kitu gani hasa. Kwa stance pia inaweza kukupa namna moja ama nyingine ya kujua kitu gani hasa ambacho unataka kufanya au kumtambua mpinzani wako anataka kufanya kitu gani.
Na stand ukiwa unajifunza ngumi ndio jambo la kwanza kufundishwa, kuimaster stance yako kwanza. Yaani hauwezi kujifunza ngumi kama hauja master stance yako.
Kwa ni nzuri sana ambayo Mtemi Ramadhan alijaribu kumkutanisha nayo Idd Athuman, lakini imekuwa
Nice left hand.
round ya tatu ikiwa inakamilika, ikiwa zimebakia sekunde kadhaa tu pekee. Kumbuka kwamba hii ni CDF Cup 2024 na huu ni mchezo wa masumbwi vitasa, lakini kwenye ngazi ile ya amateur ridhaa, na utofauti wake ni kwamba hapa hakuna bondia yote ambaye akitoka utasikia kwamba mimi bwana, mkataba wangu wa kulipwa unakuwaje? Hapa hakuna kulipwa, ndio maana ya ridhaa pia kwamba mnaendelea, ni kwa hiari yako wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe unakuja kufanya hicho kitu. Professional boxing ndio ile sasa unaanza kutengeneza maokoto unasema.
Matokeo ninayo mkononi mwangu na ni kwamba majaji wote watano wamekubaliana kwamba mshindi ni mmoja tu, na mshindi wetu ni kutokea kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, Red Corner, Idd Athuman.
Mshindi huyo kutoka kamandi ya kujenga taifa, kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa, Athumani, Idd Athumani akiwa amefurahia kwa kile ambacho amekifanya, na kumbuka kwamba hii ni fainali na kutoka kuna washindi wale wa jumla, lakini mshindi mmoja mmoja kama hivyo, na zawadi zilielezwa wazi toka mapema kwamba zawadi mojawapo ni pamoja na medali, zawadi nyingine pamoja na vikombe. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana, na medali katika michezo hii ni moja kati ya kitu muhimu sana.